Hujambo, leo nitakuwa nakufundisha jinsi ya kupika mchuzi wa omena. Unahitaji tangawizi, changanya na kitunguu saumu, vitunguu vilivyokatakatwa na pilipili boga. Pia unaweza changanya na tomato ambayo umechanganya na food color ndani yake. Unahitaji tui la nazi ili uweze kufanya mchuzi wako ukuwe mzito na wenye ladha. Nilianza na kukaranga omena zangu kando ya pan nyingine na hadi zikakuwa golden brown, na hakikisha kuwa zimekauka vizuri. Na sababu nimezikaranga kando ni ku make sure that wakati napika mchuzi wangu hauna mafuta mengi, kwa sababu tui liko na mafuta. So nikazikaranga na nikaziweka kando kwenye sahani nyingine, nikaziacha zitoke mafuta. Nikachukua pilipili, ukiziangalia nimeziweka hizi omena kwenye sahani zikauke ili zisiwe na mafuta. Nikaanza kukaranga kitunguu na mafuta kidogo, nikachanganya na pilipili boga na nikakoroga. So nilikoroga ili pilipili boga yangu iweze kuiva vizuri. So unakoroga kama sekunde kama 30 hivi ili ziweze kuchanganya. Alafu unaacha ziweze endelee kuiva, pilipili boga ziendelee kuiva. Na nilipomaliza ni uongeze tomato zako ambazo umeziweka food color. Sababu nimeweka food color ni kuhakikisha kuwa ile tui langu la nazi halibaki kuwa leupe, linabaki kuwa rangi ya njano ili liweze kuvutia. So nikaacha hizi mboga zangu hapa zikatokota, zikaiva, tomato pia ziweze kuiva na kuchanganyikana vizuri na pilipili boga na vitunguu. So ukiangalia koroga koroga hadi hizo tomato na mboga zako ziweze kuiva vile kiwango unahitaji. Endelea koroga na uache ziendelee kuiva. Wewe ndo utaangalia vile kutakuwa. After zishaiva vizuri, mwaga hapo omena zako ambazo ushazikaranga tayari ili ziweze kuzichanganya na hizo pilipili mboga na tomato zako na kitunguu. So ukakoroga, endelea kukoroga, changanya omena zako na hiyo mchuzi huku moto ukiwa wa chini kidogo. Usikuwe moto mwingi, utafanya mboga zako ziweze kuungua. Koroga, endelea kukoroga hadi uhakikishe kuwa omena zako zimechanganyikana na mboga zako hapo za tomato na hiyo mboga. Ukishamaliza, wacha endelee kutokota kwa muda mfupi kidogo. Hakikisha hazitaungua ili ipatie nafasi ya pilipili mboga zako ziweze kuchanganyikana na omena. Ukishamaliza kukoroga, spread, alafu ongeza hapo tui lako la nazi. Tui la nazi ni kitu ya mwisho, utaweka mwisho wakati wa mapishi yako. So weka kadri ile tui unataka ili iweze kuingia kwa hiyo omena. Ukimaliza koroga, koroga ili uweze kuunganisha mboga zako ziweze kuchanganyikana vizuri. Ukoroge na mchuzi unaendelea kuwa mzuri na uache ziendelee kutokota kwa muda mfupi kidogo. Na ukiangalia inatokota, ukiendelea kutoketa utapata mchuzi wako unazidi kuwa mzito na pia wenye ladha zaidi. So we koroga, uhakikishe kuwa supu yako ya nazi haiwezi isikauke pale kwenye sufuria. Weka ile kiwango unataka na mchuzi yenye unataka kulingana na uwezo wako na vile unatamani. Wacha mchuzi utokote. The more unatokota, the more mchuzi unakuwa mzito na unakuwa mtamu zaidi. Koroga koroga, na ukiangalia hapo mchuzi wangu umekuwa mzito, unaona mtamu. Tulimwaga kwenye sufuria, kwenye sahani. Mwaga sahani, unaweza pia kuweka pilipili ambayo hujaikatakata ili iweze kutoa harufu ya umbali ya pilipili. Na ukishamaliza pia unaweza kuongeza pilipili zingine ukazikata juu juu ili isifanye kwa ule mwasho kidogo, ufanye kama wewe ni mtu wa pilipili. Chakula hichi unaweza kikula na sima, na mostly utaenjoy zaidi ukikula na sima yako. Mchuzi ni mtamu, kwa hivyo kama video imekusaidia, endelea kuenjoy mapishi ya omena. Asante.